Bila shaka umekutana na picha hii mtandaoni ambayo inaonyesha baadhi ya viongozi wakuu wa nchi za Afrika wakiwa katika basi. Katika picha hii anaonekana Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na nyuma yake amekaa Rais wa Kenya Mheshimiwa William Ruto pamoja na mkewe Rachel. Wako pamoja katika basi. Pengine hii ni occasion katika occasion chache nadra kabisa kuwahi kutokea ambapo viongozi wakuu wa nchi, maraisi, wanawekwa katika basi moja kama wananchi wa kawaida tu. Na hii imetokea pekee huko nchini Uingereza katika mazishi ya Malkia Elizabeth wa Pili, ambaye unafahamu kwamba shughuli hii imefanyika leo huko London. Sasa watu wanajiuliza maswali mengi sana kwa sababu kuna video vile vile ambazo zinaonyesha msafara mrefu wa Rais wa Marekani Joe Biden, ambaye yeye yuko na ile presidential motorcade kama kawaida, na yupo na ile limo au limousine inayojulikana kwa jina la The Beast, imembeba Rais Joe Biden katika msafara unaoingia huko Westminster Abbey. Watu wanajiuliza kwa nini marais wa Afrika wamewekwa katika basi moja wakisafiri kama hivi, lakini Joe Biden yeye ameruhusiwa kwenda na motorcade yake ama msafara wake kama ilivyo kawaida. Of course, Marekani ni taifa kubwa, unajua tena ni watu ambao wana misimamo yao na vitu kama hivyo. They are powerful. Sasa hii ni kitu ambayo ilikuwa inajulikana hata kabla kwamba Rais Biden atawasili na motorcade yake. Sasa kuna hii hapa makala ambayo imeandikwa katika website inaitwa 9news.com ambayo heading yake inasema "Why Biden won't be riding the bus to Queen's funeral." Kwa nini Biden hatakuwa amepanda kwenye basi katika mazishi ya Malkia? Kwa hiyo wamesema kwamba, na kusomea hii makala inavyosema kwamba rais wa Marekani atakuwa na exempt, kwa maana ya ruhusa kutoka katika sheria ambayo inamtaka kila kiongozi wa dunia katika mazishi yao ya kifalme anatakiwa kuwafuata. Wakati viongozi wa dunia na wawakilishi wengine wakiwa katika sehemu mbalimbali huko London wakipanda mabasi ama wakipanda katika coaches wao, wamesema katika kumwaga Queen Elizabeth wa pili, Biden atakuwa na usafiri wake binafsi. The presidential motorcade, yani ule msafara wa rais utasafiri tofauti na coaches zile. Coaches yani kwa maana zile basi ambazo zimebeba marais kama picha ambayo umeiona ya marais wa Afrika, ambapo ni yeye peke yake Biden atakuwa anakuwa na hiyo motorcade yake. Na hii ni kwa sababu ya usalama. For security reasons, Biden will be ensconced in the Beast, the presidential limousine. Kwamba kwa sababu za kiusalama Rais Biden atakuwa amepanda katika hiyo limousine yake ambayo imepewa jina la utani The Beast, mnyama. Hii ni gari ambayo imetengenezwa na kampuni ya General Motors na ambayo imelindwa kweli kweli. Wanasema it's especially armored and is also equipped to resist gas attacks. Ni gari fulani hivi ambalo limepewa uwezo mkubwa sana wa kiusalama, lakini pia lina uwezo wa kuzuia kama kuna shambulio litakalotumia gesi, basi hawezi dhurika kwa sababu liko equipped. Na wanasema kwamba gari hii vile vile inabeba mpaka wanasema ni damu ambayo ni type ya rais, blood type. Kama kutatokea medical emergency yoyote ama dharura kitabibu yoyote ikitokea, basi hilo litawezekana kwa sababu hii ni gari ambayo iko equipped na hivyo. Na hii kitu ya damu kwenye makala ya hivi karibuni alifanya DJ Sma alisema pia kwa hizi motorcade za marais wakubwa kuna namna wanabeba damu vile vile kwa ajili ya rais, kama kutatokea emergency yoyote basi inakuwa hivyo. Makala hii inaendelea kwa kusema kwamba despite the special treatment, Biden has been vocal in his respect for the Queen, describing her as a decent, honorable and all about service. Kwamba pamoja na treatment hiyo kubwa ambayo amepewa, Biden amekuwa akisema sana kuhusiana na namna anavyomheshimu Malkia na kumweleza kwamba ni mtu anajiheshimu katika huduma zozote. Kwa hiyo hiyo ndio maana. Lakini kuna dansa anaitwa Sherry Silver au African Queen, ni mtu maarufu sana, amewahi kushinda tuzo za MTV VMA Award winning choreographer, mfundishaji wa dansi maarufu sana. Yeye pia ameweka maneno yake kuhusiana na hii kitu. Amecomment sehemu ambapo amesema hivi, "It's called reducing traffic around the funeral," kwamba Inafanyika hivi kwamba maraisi hawa wengine ambao umewaona wamepanda katika mabasi kupunguza traffic, kwa sababu just imagine kama kila rais ataenda na msafara wake, motorcade yake, rais wa Kenya usafiri wake, wa Tanzania usafiri wake na msafara wake. Kwanza mazishi hayo ya leo ambayo ni ya kitaifa yamehudhuriwa na watu karibu 2000, lakini kunakuwa na viongozi mbalimbali wa dunia karibu 500 dignitaries kutoka Ulaya, kutoka katika nchi za Commonwealth na vingine. Kwa hiyo just imagine viongozi wote hawa kama wangekuwa kila mmoja yupo kwenye msafara wake. Kwa hiyo traffic pale ingekuwa noma kabisa. Kwa hiyo ili kupunguza hiyo traffic, ndio maana marais wamepanda mabasi. Basi zinakuwa tu chache, zinawabeba wote, kwa hiyo wamepunguza ile traffic. Except Joe Biden, na nimekueleza sababu zake kwa nini yeye amekuwa tofauti, ametumia motorcade yake kama kawaida. Anaendelea kusema Sheryl Silver kwamba there would be hundreds of cars arriving at the church if this measure wasn't taken. Pale kanisani katika misa hiyo ya mazishi, just imagine ingekuwa vipi kama kila mmoja angekuwa na msafara wake, ingekuwa noma kabisa. Plus the US have to take extra security precautions based on how many enemies they have. Kwa maana ya kwamba Marekani ina maadui wengi sana. Kwa hiyo yeye kwa sababu ana maadui wengi yupo hatarini kushambuliwa zaidi na watu ikitokea upenyo huo. Kwa hiyo ndio maana Marekani imekuwa ndio nchi pekee ambayo imechukua hatua hiyo ya kumwepusha rais wake asipande na marais wengine katika coaches hizo au mabasi hayo, na akaenda na the beast. Na anaendelea kwa kusema kwamba this is the world superpower we are talking about, kwamba tunaongelea nchi kubwa superpower duniani ambayo ni Marekani. Kwa hiyo ndio hivyo, kama ulikuwa unajiuliza maswali mengi kwa nini marais wengine wamepanda hizi coaches ama mabasi vizuri kabisa, lakini rais wa Marekani Joe Biden yeye akawa amepanda katika motorcade, katika the beast hilo, lilimo hilo, kwa ajili ya kuhudhuria mazishi haya. Kwa hiyo imekuwa ni siku fulani hivi yenye pilika pilika nyingi kwa nchini Uingereza, sababu ndio hivyo tena, kutokana na tukio lenyewe lilivyokubwa na heshima ambayo Malkia Elizabeth wa pili alikuwa nayo, ameijenga katika maisha yake na jinsi tu ilivyo ufalme huo wa Uingereza ulivyo na heshima duniani, na ndio maana viongozi wengi sana wamehudhuria mazishi hayo. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.